Na kwa sababu matibabu ni ya muhimu, kwa sababu matibabu ni ya muhimu, na ndio nawarai nyinyi wananchi wa Mount Elgon na Bungoma, kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Kufikia sasa kwa taifa letu la Kenya tuko na wananchi milioni 30 wamejiandikisha kwa SHA, the highest number of citizens registered on health matters in the Republic of Kenya since independence, kwa sababu tumesema iwe universal. And on the same note, mimi nataka niwaambie matapeli na wakora wale wamezoea mahospitali zetu ya kwamba chuma chenu ki motoni. Kuna wakora na matapeli na watu crooks and conmen and fraudsters wameenda kule Nairobi Hospital. Let me say from here in Mount Elgon, as president in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa? I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu.